Habari za saizi viongozi, shikamo. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, asalamu alaikum. Mufti wa Tanzania, asalamu alaikum. Shamim Khan, na kwa ujumla habari za saizi wananchi wenzangu. Jina yangu ni Mehboob Yusuf Manji, ni kijana wa marehemu Yusuf Manji, na kama babangu lugha ya Swahili siyaishika vizuri sana, lakini naomba univumilie, tajaribu kuzungumza kwenye lugha ya Swanglish, kizazi kipi tunaita Swanglish. Nitaka kuanza kusema pole. Najua nimekunyima raha kumzika mwananchi mwenzako, samani sana. Kwa kweli mzee wangu nia yake ilikuwa ataka kuzikwa pamoja na baba yake, babu wangu Mehboob. Basi nakuomba samaha, tumemzika pale, mamake alimwombea dua na dua za mama ni zaidi kuliko dua zangu, basi naomba tena unisamee. Kwa kweli tumepita mtihani na wakati ngumu sana, lakini kuona maneno na dua za Watanzania pamoja na rafiki zake imetusaidia kidogo kupata urahisi kwenye muda ngumu sana. Lakini nikiona nyie wote hapa na wote ambao wanaangalia walipokuwa, nashukuru sana kwa sababu kwa kweli sasa hivi na leo nimejua mzee wangu kagusa watu ngapi na kaacha alama gani Tanzania. Basi nashukuru sana na nyie wote ni wazee wangu na nashukuru sana, umenisaidia sana na mimi na mdogo wangu kupita mtihani, na Mungu akipenda tutasonga mbele na dua zenu na dua za mzee wangu zitakuwa karibu na sisi. Siwezi kuongelea kuhusu mzee wangu Yusuf Manji bila kugusa Young African Football Club, Yanga. I say moyo ukimkata utaona damu rangi ya Yanga zitatoka. Alipenda Yanga sana, yani mpaka moyo yake. Lakini nyie kwa kweli mmempa pressure sana. Alikuwa anaangalia mechi ya Yanga na jicho moja. Jicho moja ilikuwa anaifunga, ilimuumiza sana kuona Yanga wakifungwa, lakini kwa sababu nyie timu bora hajakuwa na pressure sana. Mimi alivyosema kaacha moyo yake Jangwani, kwa kweli kaacha moyo yake Jangwani. Timu ya Yanga yani ipo karibu na moyo yake sana, bila hata siwezi hata kueleza. Mimi na mdogo wangu tulikuwa nacheka sana. Siku moja tulisema kwa bahati mbaya kama tukikosa mechi ya Yanga tunajua matokeo ya ile mechi bila hata kuangalia, tuangalie highlights. Kivipi? Tunamaanisha kwamba sura ya mzee wangu inabadilika. Ukijua Yanga umefungwa anachukia. Mimi na mdogo wangu tunaenda chumba nyingine tunasema tusiongee na mzee leo. Lakini kama Yanga wanashinda tunaenda yani anafurahi, anakuonesha meno, yani anakupa hug, lakini kwa sababu nyie ni timu bora na Yanga ni timu bora, hatujakuwa na muda sana ambayo mzee kachukia, lakini akichukia anachukia sana.